Hiyo mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakuletea habari au mkusanyo wa habari mbalimbali kutoka hapa Fety Media. Kwa cha msingi cha kukifanya time hii wewe ni kwenda kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuzipata habari, mkusanyiko wa habari rukuki ambazo tunakuwa tumekuandalia maybe for minutes au kwa wiki na nini, tunakusogezea moja kwa moja kupitia channel yako ya Fety Media. Kwa kitu cha msingi tu ni kuendelea kushare links kwa mashikaji na yoyote yule ambaye ungewish apate kitu kizuri kutoka kwetu au habari nzuri, sio kitu, habari nzuri zenye uhakika kutoka hapa Fety Media. Na wacha nikudokeze kwamba leo kuna habari kubwa ambayo kidogo imeshtua mioyo ya watu wengi sana, mashabiki wa Harmonize, pia hata mashabiki wa mwanadada mdogo wetu Abigail Abby Chams anafahamika kwa jina hilo bwana. Kuna mengi yamewafanya watu wabaki midomo wazi kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea huko mtandaoni baada ya Mama Abigail kufunguka mazito kuhusiana na kile kitu ambacho binti amekipitia juu ya masuala ya hapa na pale katika mziki wake. Anakwambia kama wanawake mpaka kufikia stage fulani hivi yuko juu, yuko on top pale anafahamika, basi kuna mambo mengi sana ambayo yanakuendelea behind the scene. Na sisi Fety Media tukaona no, lazima tuwaletee wafuatiliaji wetu wa Fety Media moja kwa moja yenyewe wapate kupata habari kubwa kama hii inayomhusu msanii wao mkubwa kama nilivyosema hapo mwanzo, ambaye nafikiri bado uko kwenye tour karudi Tanzania, Harmonize Marekani.
Ah, bado yupo Marekani bado.
Yeah, bado uko kwenye tour yake kwa Marekani, lakini kuna vitu huku nyuma kidogo vimeanza kufunguka. Yaani kama makaburi yanaanza yamechimbuliwa yani. Unajua nini bwana? Fuatana na sisi moja kwa moja upate kujua mengi zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho tumekuprepare kwa ajili yako siku ya leo, and usibanduke mpaka pale tunaposema bye bye or signing out. Cha msingi ndo kama hicho, subscribe na kutani on notification. Eh bana bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi sana. Kwanza unazungumzia muziki kwanza wa mwanadada huyu Abby Chams. Kidogo tunamuona ni mwanadada ambaye amejaribu kupambana sana, lakini kuna watu wakaanza kuhusisha kutokana na ile status ya familia yake ni maisha mazuri, royal family, vipesa pesa vidogo hivi. Wewe unazungumzia kwanza muziki wake binafsi, personal music, Abby.
Ah, kifupi ni kwamba anajituma. Mtu unaweza kaa na hela lakini kama huna kipaji ni ngumu sana kusikika. Yaani kiufupi ni kwamba ni mdada ambaye kwanza kabisa mimi kwa mara kwanza namuona nimuona alikuwa katika kituo cha television kikubwa sana akiwa na mmoja kuhusiana na muziki. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, ushaona. Na ukimsikiliza kabisa ni mtu ambaye anaimba, anafanya vizuri kabisa, ana sauti nzuri na muziki anaujua kifupi yani.
And way back, tunarudi way back wakati yuko nchini like Austria au nchi gani huko nje kidogo, tulipata habari moja kwamba alishai kupostiwa na Beyonce baada ya kujirekodi clip fulani akiimba nyimbo ya Beyonce. Kwa ni mwanadada ambaye kidogo like nyota yake ilikuwa imeanza kushine things, hajaanza mziki Bongo au hajarudi kuja kutoka huko ugaibuni kuja Bongo na familia yake. Na yote yote bwana, kwa watu wakaanza kuzungumza bwana, kitu ambacho kimemsaidia yule dada ni kutokana na pesa, familia, maisha mazuri, ndio maana some collaborations hapa na pale wasanii zilikuwa hazimpigi chenga. Kwa upande wako unaonaje? Aidha wa muziki wasanii wanaangalia pesa zaidi au kipaji ambacho yuko nacho mtu, au ndio ile ubinadamu kusaidiana? Kwa upande wa mwanadada mpaka kufikia kufanya collab na wasanii Marioo, Harmonize na wasanii wengine wengine huko.
Ujue hata wasanii wakubwa wanaangalia kama mtu ana kitu. Unaweza ukaenda bila pesa, ila kama una kitu lazima usapotiwe tu. Ushaona, kwa mfano kama Rayvanny, si unaona amesikia ngoma Mapopo lakini akataka naye akae pale katika remix. Kwa hiyo kitu kizuri, ndio maana nasema kizuri kinajiuza chenyewe, ila kama sio kizuri huwaga ndio kinajitembeza. Tumeona kwa mwingine kama yule jamaa wanamuita Lui, naye hivyo hivyo amefanya ngoma moja lakini akatafutwa na watu wa nje huko.
Yeah.
Wakaja wakamshirikisha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kama mtu ana kipaji lazima tu asapotiwe. Yeah.
Well, why, kwa nini, why people should wanakuwa wanaangalia ile status ya familia na wanakuwa wanaenda moja kwa moja indirect kwamba kilichombeba ni pesa. Pesa ana, ndio maana akafanya collab na Rayvanny, Harmonize, mwanadada Wilapa, nani? Rosa Ree na wengine wengine wengi. Ehe. Sasa unadhani pesa na nguvu gani kwenye upande mzima wa muziki ili muziki wako upate kwenda mbele na watu wapate kuunderstand?
Kwa upande wa pesa, yani kama una kipaji pesa ina nguvu tu kusapoti. Lakini sio kwamba pesa ndio inakufanya wewe eti uwe mkali, hamna. Na pia pesa ukiwa na pesa itatumika pesa kidogo kwa sababu una kipaji, mtu naye akisikiliza atatamani awekeze kwa ajili yako, ushaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua, kwa sababu ukisema sana pesa imembeba, yani mimi naamini kama hata asingekuwa na pesa yule, ipo siku tu angekuja angetoka, kwa sababu muziki anaujua, ushaona.
Alafu anajituma. Kwa hiyo ni mtu ambaye alafu anajiheshimu, anaga maskendo maskendo si nini, ili imradi tu muziki wake ubustike, hamna. Na ndio maana unaona sometime akifanya ngoma inakuwa jiwe, akikaa kimya kija akitoa ngoma inakuwa jiwe, lazima watu waisikilize.
Na unadhani kwa nini wenzetu hao wanaobahatika kuzaliwa kwenye familia fulani Royal Family nazungumzia, wanakuwaga masuala ya makiki na maskendo skendo kwao inakuwaga yanapita huku? Eza ni hali tu ya maisha, malezi ya familia, au ndio hiyo yani like money na nini, maisha mazuri nyumbani kwao, shida shida zingine hizo sio vitu vyao.
Shida ni kwamba ni ulimbukeni, watu wengine wanakuwa na ulimbukeni. Kwa hiyo wale washapitia vitu vingi sana, washakula maisha, kama vitu vingi wanavijua, kama mandinga ndio hivyo wanachezea. Kwa hiyo hawana ulimbukeni huo. Na ndio maana unakuta masuala ya kiki wanakuwa mind. Sababu mtu unafanya kiki si ili kuingizia nini, kuingizia umaarufu au kuingizia pesa. Kwa hiyo wale pia wanafanya mziki kama yani kama kipaji, kama unavyomuona Alikiba vile, sio mtu wa makiki. Yeye anafanya mziki kwa sababu upo kwenye damu, ila afanye.
Okay. Basi wacha tusimalizie utamu wa habari ambayo tumemsogezea leo. Wacha tukusikilizishe kile kitu ambacho amefungua Mama Abby Chams, Mama Abigail, kuhusiana na jambo zima ambalo linaendelea between Abigail na msanii kutoka hapa nchini Tanzania, anazungumzia Harmonize. Sikiliza kwa makini, tutarudi.
Yes.
Hivi hadi hivi unajua kwamba nani Harmonize amechora tattoo ya Abigail kwenye kifua chake?
Seriously?
Ameandika
Ameandikaje?
Abigail amepitia mambo mengi. Siku nikutana na yeye sasa ndo nitakuonyesha na evidence, lakini usipost. Ndio Abigail sio msichana wa kuanza kufanya.
Okay, sawa. Yes.
Hivi hadi hivi unajua kwamba nani Harmonize amechora tattoo ya Abigail kwenye kifua chake?
Seriously?
Ameandika
Ameandikaje?
Abigail amepitia mambo mengi. Siku nikutana na yeye sasa ndo nitakuonyesha na evidence, lakini usipost. Ndio Abigail sio msichana wa kuanza kufanya upumbavu kwenye social media.
Okay, sawa.
Basi ndo kama haya ambayo mama yetu mpenzi kabisa, mama mzaa chema, mama aliyezaa mtoto mwenye kipaji nchini Tanzania, Mama Abigail Chams pale amefunguka hayo, na kuna mengi zaidi amekwambia atakwenda kuyaprove, hajataka ayachie huko alilizi mitandaoni. Na najua dhumuni la hii like interview ilikuwa kama ni mawasiliano tu ya kawaida na mdau wa masuala haya ya music, kwa like story hapa na pale, wakatumbukia huko na nini na nini. I hope ilikuwa sio official interview. Na kitu ambacho nimempendea mama huyu kwa kweli, ndugu yangu hajataka aweke vitu public. Unadhani kwa nini ametumia nafasi hiyo ya kutaka ku show off? Maana tushazoea kama angekuwa kina Mama Gigi au kina mama nani, mfano mama nani nani, mama Masha na kina nani kidogo, hivyo vitu tayari vingeshaenda huko mitandaoni. Unadhani kwa nini Mama Abigail ametumia busara hii?
Ndio maana kama nilivyokuambia, hawana ulimbukeni, wale ni watu ambao washajipata tangia kitambo. Kwa hiyo hawafanyi kitu kwa sababu eti wapate hela. Hata mimi naimani kwamba wamemwachia mtoto wao aimbe mziki kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda.
Yeah.
Yeah. Yeah, hivyo.
Pengine ushauri wako kwa wazazi wengine ambao wanakuwa wanatumia like chance, jambo kama limetokea, nataka mtoto wangu uende mjini. Aidha ushaenda mjini, nataka mimi wanijue Mama Abby ni nani. Kwa let me go with this. Ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwamba watulie tu, wawaachie, kwa sababu hizi ni nyakati za vijana. Kwa hiyo wawaachie umaarufu, wasipende kuwa maarufu, wamwige mama, mfano Mama Alikiba, sio mtu wa mitandaoni, ushaona?
Sure. Yaani akaonekana ni official things kama mwanae release ngoma au album au kitu gani.
Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wazazi watulie kwanza, kwa sababu hapo pia inakuwa unaweza kuchukuliwa tofauti na watu ambao wanakuwa nakusikiliza ama wanakutazama. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.